KINGS MUSIC wamerejea na ngoma yao mpya ambayo inaitwa NDOMBOLO. Hii ni ngoma iliyotoka asubuhi ya leo mapema sana na imetoka audio tu. Kama hujaisikiliza ipo kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba. Ali amewaleta vijana wake Tommy Flavour, Abdu Kiba pamoja na K-Tuga pamoja, na wameweza kutengeneza ngoma hii ambayo ni kali sana kiukweli. Kwa wale ambao wameisikiliza basi watakubaliana na mimi kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo pengine zitafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Imetoka leo na naamini itaendelea kufanya vizuri. Sasa utafahamu kitu kama hiki walishawahi kukifanya kipindi kile hata kina Killy na Cheed hawajaondoka, ambapo walikutana tena Kings kwenye ngoma inayoitwa Mwambie Sina, Alikiba, Abdu Kiba. Kipindi hicho Tommy Flavour bado hajajoin KINGS MUSIC, lakini pia wakakutana kwenye ngoma nyingine ambayo inaitwa Toto na ngoma nyingine inaitwa Rumba. Kwa hiyo hizi ni ngoma tatu ambazo zilishawahi kufanyika before zilizowakutanisha KINGS MUSIC pamoja. Hii ni ngoma nyingine ambayo imewaleta tena KINGS MUSIC kwa pamoja, lakini kuna members wawili ambao wao walishaondoka, hawapo, wapo huko Konde Gang kwa maana ya Cheed pamoja na Killy. Sasa ngoma hii kama nilivyosema ni ngoma ya kuchezeka, NDOMBOLO. Nilikuwa naangalia Esco ile cover ya wimbo inaonyesha mwanamke na mwanaume ambavyo wamevaa kile kizamani sana. Na unafahamu masuala ya NDOMBOLO ya solo ni miziki ya kitambo hicho, au sio?
Yeah.
So wamejaribu kuileta ile namna ya muziki ule wa NDOMBOLO ama mambo ya NDOMBOLO ya solo.
Mm.
Unajua ukisema NDOMBOLO ya solo mtu mwingine haraka haraka anajua kabisa ni ngoma fulani ama ni aina ya ngoma za kucheza na vitu kama hivyo.
Kuchezeka.
Kwa hiyo na wao wamefanya kitu kama hicho lakini kisasa zaidi, ambapo producer Yogo Beats ameshiriki pia katika kutengeneza kazi hii. Na nilikuwa nazungumza hiyo kuhusiana na hiyo cover ambavyo wanaonekana hao watu wawili, mwanaume na mwanamke, waliovaa kizamani, au sio? Kwa hiyo wamejaribu kuibadilisha kidogo ile style ya kizamani, tuseme masuala ya kucheza kizamani wameleta katika midundo ya sasa hivi, na ndio maana hata hii ngoma wameita NDOMBOLO ya Solo. Humo ndani walichokiimba ni masuala tu wanauliza unachezaje na vitu kama hivyo, lakini mdundo pia na namna ambavyo wao wenyewe wamepita vinakupa picha kwamba ngoma hii haihitaji utumie akili nyingi kufahamu wameimba nini humo ndani, zaidi tu ya kujishughulisha mwili wako utuonyeshe unachezaje na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inawataka watu wacheze sana. Wameonyeshana ufundi humo ndani. Tommy Flavour kama kawaida amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao siku zote nasema hapa Tanzania tumebarikiwa kuwa nao, mwenye uwezo mkubwa sana akiimba, lakini pia uandishi na vitu vingine. Plus Alikiba naye ambaye tunafahamu ndo King, na hawa ni vijana wake amewaleta pamoja. K-Tuga pia Abdu Kiba, kwa hiyo wamekutana na kufanya kitu fulani ambacho ni amazing sana.
Unavyosema ni ngoma ya kuchezeka, pengine kuna mtu anaweza kahisi kwamba inabidi ucheze sana mpaka jasho likutoke, lakini ni ngoma ya kuchezeka. Mapigo yake pia si ya kupeleka mbio sana, yaani unacheza lakini kistaarabu, unaelewa zile, kwa sababu jinsi ambavyo mziki umepigwa na Yogo, lakini pia jinsi ambavyo wote hawa wameimba, unaona kabisa ni aina ya wimbo ambao utakufanya usikae, lakini ni wimbo ambao pengine pia unaweza ukaucheza kistaarabu.
Yeah.
Unaona jinsi ambavyo pengine mapigo yamepigwa humu ndani, lakini mwisho wa siku ni ngoma kali sana. Unajua ilikuwa kuna wakati walikuwa wana post kwenye page yao ya Instagram ya KINGS MUSIC wakisema kwamba wapo katika maandalizi ya kuandaa kazi nyingi. Tunaelewa kuna albamu ya Tommy Flavour, lakini pia ipo albamu ya Alikiba. Wote yani mashabiki wanasubiri hizo album mbili. Lakini ukiacha hapo pia Alikiba kuna siku aliposti kwamba kwa asilimia kubwa ngoma zimekamilika, lakini pia hata album. Lakini watu pia kwa wanatamani kuona wote yani kundi, yani wasanii wote wa KINGS MUSIC wakija na wimbo wa pamoja, kwa sababu ni muda mrefu sana.
Yeah.
Unajua tangu ameondoka Cheed na Killy, hakuna ngoma ambayo imeachiwa ya wote hawa ikiwahusisha wasanii ambao wamebaki KINGS MUSIC.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki walikuwa na hamu sana ya kusikiliza wimbo pengine ukimuhusisha Tommy Flavour, Abdukiba, K-Tuga na Alikiba. Tuseme hii ndio ngoma ya kwanza ambayo Tommy yupo, si ndio?
Yeah.
Akiwa na wasanii wote wa KINGS MUSIC.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja, si ndio?
Na ni kama wamewarudisha mashabiki zao kuanzisha upya, kwa kuwa kuna wasanii wengine ama members ambao wameondoka.
Yeah.
So hapa wanasema tunaanza upya, yani hawa ndio waliopo sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kabla hawajaanza kutoa ngoma zao, of course Tommy alishatoa ngoma zake, lakini Kuna hizi process za kutoa album. Wamejaribu kuwarudisha mashabiki kidogo na kuona kwamba sasa hivi sisi ndio tupo. Kwenye verse ya K-Tuga mwanzoni anasema Kings bado ipo gado. Mwanzoni kabisa anavyoanza anasema Kings bado ipo gado. Kwa hiyo ni kama wamejaribu kuitengeneza ladha ya pamoja kuwaonyesha mashabiki zao kwamba hii ndio KINGS MUSIC ya sasa. Na baada ya hapo nadhani wataendelea kutoa kazi zingine, album ya Tommy Flavour, album ya Alikiba na wengineo pia nadhani zitafuata. Lakini unachokisema ndio hicho hicho kwamba wamekutana kwa pamoja sasa hivi baada ya wale wengine kuondoka na kuamua kurudisha mashabiki kwa pamoja, kuileta KINGS MUSIC mpya ambayo haina members wale wengine wawili kwa maana ya Killy na Cheed.
Mimi nimependa kuja na hii ngoma pamoja kwa sababu kama wasingekuja na hii ngoma wakasema labda watoe album ya Tommy na Alikiba, nafikiri kwangu mimi nimefurahi kuona wameanza na hii ngoma ya wote, kwa sababu unajua naamini watu wengi walikuwa na hamu ya kuwasikiliza wote sasa baada ya kuwa Killy na Cheed hayupo, kuleta ngoma ambayo pengine itawahusisha wote, na kiukweli wameifanya hiyo ngoma fulani kali sana. Mimi nimeipenda.
Yeah. Na tulisema kwamba Yogo ndo ameshiriki katika kuproduce, ila hajashiriki peke yake. Kuna producer Swabri pia. Unaona, ukienda kwenye description hapa wameandika music by Alikiba collaboration with Abdu Kiba, K-Tuga and Tommy Flavour performing Ndombolo album single. Wameweka hapo mwaka 2021, exclusively licensed under Alikiba from Ziki and Kings Records. So hapa ni ushirikiano kwenye masuala ya leseni ya hii kazi inamilikiwa na Ziki wakishirikiana na KINGS MUSIC Record, produced by Swabri and Yogo Beats. Kwa hiyo inaonekana pengine ni miongoni mwa ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album, au sio? You never know, albums either Alikiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo kama hujapata kuisikiliza, chukua time yako, itakufanya pengine siku yako iwe amazing, kwa sababu inakupunguzia masuala kidogo ya kujifikirisha sana.
Yeah.
Unaburudika, unaserereka, kupata serereka. Wanasema ni kuburudika na kuserereka, ama ni kuburudika na kufanyaje?
Kuburudika na kuserereka.
Kuserereka.
Yeah, baridi.
Yeah, kwa kusikiliza muziki mzuri, au sio?
Yeah, kama kawaida.
Naamini kwenye maharusi pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zitafanya vizuri sana, kwa sababu watu wanapenda kucheza, watu hawapendi stress. Unajua mbali na kwamba kuna muda wa wasanii wanaimba sana mapenzi na nini, wapo ambao wanaimba mapenzi kwa kulialia sana kama Marioo. Kuna siku moja kuna mtu amenichekesha anasemaje, unaingia kwenye mapenzi ukiwa na Mbosso.
Yeah.
Mbosso tunafahamu ni mtu wa kubembeleza vitu kama hizo na nini. Ukitoka unatoka na Marioo. Marioo ni mtu wa kulia, anaumizwa, anajua kuyalilia mapenzi. Lakini ukija hiki ambacho amekifanya kwenye hii Ndombolo KINGS MUSIC, ni kama wao wamekaa katikati, walioumia na wanaofurahia mahusiano wote wanaweza ka vibe na hii ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo inawataka watu wafurahi, wacheze. Ndio maana wanauliza unachezaje. Anyway, tunaamini tutakuwa na mengi ya kusema kama umeshasikiliza hii ngoma Ndombolo ya kwao KINGS MUSIC. Ingawa kwenye description hapo wanasema ni Alikiba amewashirikisha vijana wake, ila kwenye title inaonekana ni Alikiba X ameweka wasanii wale wengine, kwa maana ya kwamba ni ngoma ya pamoja. Lakini vyote vile inaweza kuwa ni sawa tu, kwa sababu si wote familia moja bwana.
Kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Hapo kwenye sehemu ya comments tuambie kama umeshasikiliza ngoma hii, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.